Sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. كم زلة لي في الخطايا وأنت ذو فضل ومن. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametufinika kwa neema zake nyingi zisizowezekana kuhisabika wala kuelezwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana. Miongoni mwa neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametufinika nayo ni kupitiwa mururu alaina as-sana al-kamila, ni kupitiwa na mwaka kamili ambao walillahi alhamdu leo tuko katika aljumaa al-akhira min shahri Dhilhijja, bal min as-sana. Tuko katika juma la mwisho la mwezi wa mfungo tatu, bali tuko katika juma la mwisho la mwaka. Leo ndo tumekamilisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka mzima, lao mwezi utaandama, sababu leo ndo kuangaliwa mwezi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwetu sisi kuzunguka mwaka, kuzunguka miezi na siku na saa. Ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa, sio mujarrad wa kupita mwaka hunu kuingia mwaka mwingine, kuingia mwezi hunu kutoka kuingia mwingine, kuingia siku hini kutoka kuingia siku nyingine, kuingia saa hini kutoka kuingia saa nyingine. La, bali fiha al-idha wal-ibra, ndani yake kuna mauidha makubwa, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa. Na kila siku ni siku nyingine, na kila mwaka ni mwaka mwingine, na kila saa ni saa nyingine. Ile iliyopita saa au mwezi au mwaka haurudi tena kwako mpaka siku ya Kiyama, kama alivyoshiria hilo Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi, akasema ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adama ana yawmun jadid wa ala amalika shahid fatazawwad minni fa inni idha madaitu la a'ud ila yaum alqiyama. Siku ambayo kwamba ikiingia Sayyidina Al-Hasan Al-Basri rahmatullah alayhi atuambia, siku ikiingia ile siku ya mnadia mwanadamu, yamwambia mwanadamu, mimi ni siku mpya na juu la matendo yako mimi ni mwenye kukushuhudia, nitakushuhudia juu la matendo yako utakayokuyafanya. Amwambia basi tukua zawadi kutokana na mimi, yani fanya matendo yaliokuwa mazuri, kwa sababu mimi nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Hili ni siku, kadhalika shahar, kadhalika mwezi, hivyo hivyo mwaka, hivyo hivyo saa. Ikipita imepita, hairudi tena. Na ndio umri, ni umri. Mwaka ukipita, mwezi ukipita, siku ikipita, saa ikipita, huhesabiwa katika umri. Tamuru al-ayamu wa tuhsabu min al-umri. Siku zapita na hazipiti tu hivi hivi, bali huhesabiwa ni katika umri. Umri wako uliopitisha katika siku kama hizo, umri kama ule umehifadhiwa, na umri kama ule Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza na utakwenda kufanywa hisabu. Kwa hivyo ayyam, yaumuka umruka wa umruka ra'su malik, siku yako ndio umri wako. Hii ni siku inayopita ndio umri wako, na umri wako ndio rasilimali yako. Fabihi tanalu saadata alabadiya au shaqawa asarmadiya. Hiyo siku, kwa sababu hiyo siku kuitumia vizuri, wewe utapata kufaulu kwa milele, na siku ukiitumia vibaya, basi utakwenda kupata uovu wenye kuendelea nao ni kuingia katika moto wa Jahannam. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atulinde. Ulama, baadhi ya ulama wamefananisha mwaka ni kama mfano wa mti, wakasema asanatun shajara washuhur furuuha wal ayyam aghsanuha wasaatu awraquha wal anfasu thamaratuha. Sema mwaka ambao kwamba mwanadamu wampitia ni kama mti, na miezi inayopita katika mwaka ambao ni miezi 12 ni mizizi yake, mizizi ya mti kama hono, na siku ni aghsanuha, matawi yake, matandu yake, na wasaa aurakuha, na zile saa zinazopita ambao kila siku kuna saa 24 ni aurakuha, ni majani ya ule mti. Wal anfas thamaratuha, na pumzi ndiyo matunda yake. Na hapa kitu kinachozingatiwa na kitu kinachofanya mti kuwa ni mzuri, kuwa umekamilika, ni thamara. Kila kitu, likulli shay'in lahu thamara, kila kitu kina thamara, kina natija, kina matunda. Kitu chochote ambacho kwamba hakina thamara si kitu. Kwa hivyo matunda ya mti kama hunu ambao ni mwaka, wenye mashina, wenye matawi, wenye majani, matunda yake ni anfas, al-anfas thamaratuha, pumzi hizi ambao kwamba sisi twazitoa kwa masaa 24 ndiyo matunda ya mti kama hono. Faman kanat anfasuhu fi ta'ati llahi kanat thamaratu shajaratihi tayyibatan, yule ambao kwamba pumzi zake zitatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yatakuwa matunda ya mti wake ni matunda yaliokuwa mazuri. Waman kanat anfasuhu fi ma'siyati llah wal iyadhu billahi min dhalik, na yule ambaye kwamba pumzi zake zitatoka katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanat thamaratu shajaratihi khabithatan, takuwa matunda ya mti wake ni matunda yaliokuwa mabaya. Mu'min alobeba kalima at-tauhid, kilima cha tauhid, alkalimatu tayyiba, mu'min ambaye kwamba amebeba kilima kizuri, yatakikanwa saa zote yeye awe ni mwenye kutoa matunda yaliyokuwa mazuri, kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza ndani ya Qur'an, kisikukosea, katika suratu Ibrahim asema, alam tara kaifa daraba Allahu mathala kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hin biidhni rabbiha. Mola Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa kalima kizuri. Alkalimatu tayyiba ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndo kalimatu tayyiba. Mola Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa kilima kizuri ni kama mfano wa mti mzuri, mti ambao kwamba asluha thabit, mashina yake yamekita. Ulama baadhi yao wakasema ni kama mbuyu, mbuyu umekita, hata ukaufanya vipi huwezi ule mbuyu kuutingisha, hata ukaja upepo ukaja, mbuyu umekita. Wengine wasema ni mfano wa an-nakhl, mtende, asluha thabit wa far'uha fi samaa, na matawi yake yamening'inia katika mbingu, yana mafungamano na mbingu, mafungamano na wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu'ti ukulaha kulla hin, mti kama hunu watoa matunda yake kila wakati, kila muda wazaa. Mti kama hunu watoa matunda. Mti wenyewe ni mu'min. Mu'min atakana kila wakati afanye mazuri, afanye mema, ili azalishe, atoe natija mzuri katika maisha yake, katika pumzi yake, katika kuangalia kwake, katika kusikiza kwake, katika kusema kwa kila hali yake, awe ni mwenye kutoa athamara at-tayyiba. Maashara almuslimin, sisi tuko katika kupokea al-am al-jadid al-hijri al-islami, tuko katika kupokea mwaka mpya wa hijra wa Kiislamu ambao biidhnillah lao mwezi leo utaandama, basi inshallah magharibi tutaupokea mwaka mpya, mwaka wetu wa Kiislamu. Na ulama wametuelezea mengi ndani ya kupokea mwaka wetu mpya. Kitu cha kwanza, ulama waeleza ya kuwa Muislamu yatakikanwa, yambaghi ala almuslim an yukhattita ayama hayatihi fima yaudu alayhi naf'uhu wa khairuhu. Kitu cha kwanza Muislamu yatakikanwa apange takhtit, awe na mipango katika siku za uhai wake, siku ambazo yeye atazipitisha katika umri wake, siku za mwaka, katika mambo ambayo kwamba itarudi kwake yeye khairi yake na manufaa yake. Muislamu hatakikanwi awe ni mwenye kupitisha siku zake kwa namna ambayo kwamba si yenye kupata manufaa na khairi, la, kwa sababu atakwenda kuhesabiwa, sayuhasabu alayhi, atahesabiwa muumini juu lake kula kabiran wa saghira, sayuhasabu alayhi min kulli kabiran wa saghira. Mu'min atakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama kutokana na kila kikubwa na kidogo alichokifanya. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Siku ya Kiyama kitawekwa kitabu, kitabu ambao ni sahaif, sahifa ambao imeandikwa yote uliyofanya mwanadamu kutoka kubalighi kwako mpaka kukutana kwako na Mola Subhanahu wa Ta'ala, uliolisema, uliolifanya, uliolisikiza, uliolifikiria, lote yote hayo utayapata kwenye kitabu chako. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wanadamu wale ambao kwamba ni mujrimu, fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona wale mujrimun. Mujrimun ni wale watu ambao kwamba walifanya mabaya, watu ambao kwamba walipoteza siku zao, masaa yao, nyakati zao, wakafanya mambo ambayo kwamba si yenye kuwanufaisha, si yenye kurudi kwao manufaa yake wala kheri yake. Utawaona mushfiqin, fatara almujrimina mushfiqin ay khaifin. Utaona wale watu waliofanya mabaya wana hofu kubwa kutokana na yale ambayo mimma fi, kutokana na yale katika kitabu kama hicho kilichoandikwa matendo yao na maneno yao. Watakuwa watasema ya wailatana mali hadha alkitabi, maangamivu ni yetu sisi, ya hasratana wa halakana, kuhasirika kwetu na kuangamia kwetu, kina nini hichi kitabu? Mali hadha alkitab, ma shanu hadha alkitab, kina nini hichi kitabu? Kitabu kama hichi hakikuacha, la yughadiru saghiratan wala kabira, hakikuacha dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa imedhibiti. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipotafsiri aya kama hini, aliwazungukia wale ambao kwamba walikuwa wako mbele yake, akawaambia, mwajua, atadhuruna mal kabir wasaghir, wajua ni kitu gani kikubwa na kidogo ambao mwanadamu atakipata katika kitabu chake? Akawaambia, as-saghir, as-saghira at-tabassum wal-kabira al-kahkaha. Akaambia dhambi dogo ambao Muislamu au mtu atakwenda kulipata katika kitabu chake ni atabassum, kule kutabasamu. Kule kutabasamu kwako pia kumeandikwa. Umetabasamu na nani? Umetabasamu vipi? Kuna mtu kutabasamu lakini kwa kumdharau mtu. Kuna mtu kutabasamu lakini kwa malengo sio malengo ya mema. Kuna mtu kutabasamu na ambaye kwamba hafai kutabasamu na yeye, mwanamke ambaye kwamba ni ajnabia. Na dhambi kubwa atalikuta mtu katika kitabu chake ni alkahkaha, kule kucheka kwa sauti. Subhanallah. Ikiwa dhambi dogo ni kutabasamu, dhambi kubwa ni kucheka kwa sauti. Zina ni dhambi, je, ni kubwa namna gani? Kuiba, kudhulumu na madhambi mengine ni madhambi makubwa namna gani? Kwa hivyo, maashara almuslimin, Muislamu yatakikanwa apangilie mwaka umeingia, ajue mimi nitakwenda vipi. Alhamdulillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala amenibakisha mimi, abkani haya, Mwenyezi Mungu amenibakisha mimi nikiwa hai. Wangapi wameondoka? Wangapi walikuwa watamani, wamefanya maandalizi kupokea mwaka mpya wa Kiislamu, lakini wote wako fi atbaki athara, wako tahta atbaki athara, wako katika chini ya mchanga, wamefinikwa na atbaki thara. Kwa hivyo, maashara almuslimin, kitu cha kwanza yatakikanwa Muislamu aangalie namna gani ataupitisha mwaka wake kwa namna ya kupata khairi na manufaa katika maisha yake, katika umri wake, ili akiondoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mtu ambaye kwamba mwenye kuambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ukiondoka Mola akukhutubie, ewe nafsi uliotulia katika kufanya taa, rudi kwa Mola wako hali ya kuridhiwa, na wewe ni mwenye kuridhia. Ingia katika waja wangu na ingia katika pepo yangu. Lingine, muhasabatu nafsi, kama alivyosema Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa akieleza kwa kupita miaka na kupita miezi na kupita siku, asema Muislamu hawezi kufaidika mpaka awe na muhasabatu nafsi, an yuhasiba almuslimu nafsahu. Muislamu ahisabu nafsi yake, aifanyie hisabu, na hili itamfanyia yeye apate faida, aribh, faida, kwa sababu tajiri mwenye kufanya biashara yoyote ambapo kwamba yeye wafanya biashara bila kufanya hisabu, bila kuangalia hasara iko wapi, faida iko wapi, mwenye kufanya biashara, mfanyaji biashara huyu atakwenda ahasirike, atakwenda aanguke kuliko kupata manufaa katika biashara yake. Na kadhalika Muislamu yoyote ambapo kwamba yeye hatoifanyia hisabu nafsi yake, akajua kasoro yangu iko wapi, upungufu wangu uko wapi, yapi nimepoteza katika mwaka uliopita katika kheri, mangapi sikufanya ya faradhi, mangapi nimeacha ya sunna, mangapi nimeyadharau. Aifanyie hisabu yake, ajue wapi upungufu wake ili apate kuirakibisha, kwa sababu malengo ya kuingia mwaka na kutoka na kuingia mwaka mwingine, kuingia mwezi kutoka kuingia mwezi mwingine, ni ili Muislamu liyatadaraka ala ma fata min alkhair, Muislamu ili apatilize kwa ile ambayo kwamba yaliyompita katika khair. Ikiwa mwaka jana sikufanya khairi, sijachelewa, mwaka huu uko. Ndo Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipotafsiri aya iliyo katika Suratul Furqan, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku na mchana, masaa ya usiku na mchana yapisana. Mchana una masaa 12 na usiku na masaa 12. Malengo yake ili yule ambaye kwamba ataka kuwedheka au yule ambaye kwamba ataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umekosa masaa ya usiku kufanya ibada za sunna, basi ujue kuna masaa ya mchana pia nao ni masaa 12. Umekosa masaa ya mchana kufanya ibada kwa sababu una shughuli, una kazi, una kibarua, basi yako masaa ya usiku pia ni hivyo hivyo, masaa 12, masaa 12 kama ile ile masaa ya mchana, ili ukitaka kuwedheka, ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi hizi siku ili iwe ni manufaa kwetu sisi. Muislamu yule ambaye kwamba atashikamana na kheri, atashikamana na mambo ambayo kwamba yenye kumnufaisha katika dunia yake na akhira yake, basi huyo ndio mwenye kwenda kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, hakuna kitu atatamani Muislamu katika saa ya mwisho, saa mzito, saa mzito atatamani apowe muda, hata kama ni muda mfupi. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akum minas salihin walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia yule mtu ambaye kwamba uko katika ihtidhar, uko katika kuteremkiwa na mauti, atatamani aseme Rabbi, e Mola wangu mlezi, kwa nini hunicheleweshi, hunirudishi ruhu yangu, ukanipa muda mfupi, nifanye nini? Fa asaddaka, nipate kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na nipate kuwa katika miongoni mwa watu wema. Yani mtu amepoa umri ya miaka 60, miaka 70, miaka 80, lakini hakuwa na thamani nayo. Atamani ile dakika moja, ile dakika, atamani dakika apoe ili afanye, atoe sadaka na afanye mazuri ili awe katika watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia walan yuakhir Allahu nafsan, na wala hatoichelewesha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, pindi ukija muda wake. Kwa hivyo maashara almuslimin, wakati tulionao ndo wakati wetu. Alimamu Habshi Maulana Al-Habshi rahmatullah alayhi atuambia, ma madha fata wal muammalu ghaib walaka saa allati anta fiha faghtanimha, iliyopita imepita, na ambao kwamba itakaokuja wataraji, lakini ni ghaib, ni kitu ambacho kwamba kiko ghaib, lakini wala kasaa allati anta fiha, yako ni ile saa ulionayo, ule wakati ulionao ndo wakati wako. Faghtanimha, upatilize. Muislamu saa moja, as-saa bitaa, as-saa bitaati llah tudkhiluka aljanna, saa ukimtii Mwenyezi Mungu itakutia katika pepo. Wasaa bimaasiyati llah tudkhiluka an-nar, na saa moja tu ukitumia kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakutia katika moto. Waman fatatuhu sa'atu fi umrihi takun alayhi hasratan fi qabri, yule ambaye kwamba itampita saa moja, saa imempita na hakufanya mazuri, hakufanya kheri, itakuwa ni majuto katika kabri lake. Kabri tukitiwa katika makaburi, kabri itakuwa ikibadilika kwa kadri ya hali zetu tuloishi katika ulimwengu, kama alivyosema Maulana Al-Haddad rahmatullahi alayhi katika Nasaih Diniya wal Wasaya Al-Imaniya, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia Muislamu akiwa ndani ya kabri atakuwa akioneshwa zile hali zake. Kuna wakati kabri litangia nur, kabri litangia nur na harufu mzuri, atafurahika furaha ilikuwa kubwa. Ataambiwa ni ule wakati walipokuwa ulimwenguni, wakati huu uliupitisha katika khairi. Wakati wa mchana kabla dhuhuri ulikuwa ukiswali dhuha, swala ya dhuha, ndio wakati hunu utatiliwa furaha na neema, utafurahika, furaha ilikuwa kubwa. Siku alikuwa ukifunga wewe, siku kama ile ikifika Jumatatu na Hamisi na Ayyamul Bidh, alikuwa wewe ukifunga, kutakuwa na neema katika kaburi lako. Na siku ambayo kwamba masaa yote, masaa ya usiku ulikuwa ukifanya ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika katika maulea atakutilia nuru katika kaburi yako. Na kuna wakati kaburi litakuwa giza, utapata huzni, tusibuka alwahsha, takupata wewe kinyezi, babaiko ambapo kwamba haina mfano wake. Ni wakati uliotumia katika kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine itafika ni wakati wa adhi, haina hutokuwa na furaha ndani yake wala hutokuwa na huzni. Ni ule wakati umepitisha, hukupitisha katika khairi wala hukupitisha katika shari, umepitisha katika mambo ya mubaha. Maashara almuslimin, ikijulisha hili yajulisha sisi namna gani tupatilize siku zetu na masaa yetu kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na manufaa yake na matunda yake na tija yake ni kwa ajili yetu sisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah Ta'ala mwaka mpya uingie kwa khairi na baraka. Na katika mwaka wetu kama hunu yatakanwa kusherehekea Waislamu, japokuwa ulama wana ikhtilaf, mukhtalafun fi laysa muttafaqun alayh, laysa muttafaqan alayh, ni jambo kwamba limekhtalifiana ndani yake, si jambo lililoafikiana. Kwa hivyo yule ambaye kwamba aona yeye atasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, ahlan wa sahla. Kuna wengine wasema la, madamu wakati wa Mtume na masahaba hazikufanywa sherehe kama hizi, wao sherehe zao walikuwa ni namna nyingine, sio hizi za matezo na maulidi na matwari na mazafa na manini. Lakini siku zote kitu hakikatazwi. Chaweza kitu kisikubaliwe kwako wewe kwa kuwa hakikufanywa wakati wa Mtume sallama, lakini pia huwezi kukikataza kwa sababu hakuna makatazo, kama alivyosema Ad-Daktur Yusuf Al-Qaradawi asema laisa kullu jadidatin bid'atan madhmuma, haikuwa kila kipia ni bid'a ambayo kwamba ni mbaya. Leo kuna musabakatul Qur'an, musabakatul Qur'an leo wafanywa kwa sherehe kubwa na mazawadi na wageni, wakati wa Mtume na masahaba haikufanywa. Leo kuna hafla za Shabani zafanywa, leo harusi zafanywa na kirumbizi na kunyozwa na nini na mangoma, bwana harusi akatukuliwa pengine na super nini ngoma zile beni na nini simbaropa sijui, zote hazikuwekwa kwa Mtume na masahaba. Lakini hawezi mtu kusema ni haramu, Ni haramu usifanye, usinyoze, usifanye kirumbizi, la, maadamu ndani yake hakuna mukhalafatu sharia, hakuna kukhalifiana na sharia, hakuna kutangamana na wake na wanaume, hakuna ulevi, hakuna nini, ni jambo lilokuwa zuri. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba itaikanacho kwa wale ambao kwamba wao wameona wakubali, yatakana kufanywa ihtifali, na ihtifali kubwa ambapo kwamba na ihtifali yafanywa katika ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima leo washerehekea, bali nchi za Kiislamu kama Saudia na wapi zatoa utla, ijaza haswa, yatoa siku ambayo kwamba ni siku ya mapumziko. Na wanazuoni wamependekeza watu waeleze kisa cha hijra kama ilivyo katika sehemu zetu hizi, watu mwezi mzima takriban huna fungo 4 watu huelezeana kisa cha hijra, kwa sababu ndiyo bidaya hijrati annabi, ndio mwezi ulioanza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tuomba Mwenyezi Mungu ajalie uwe ni mwaka wa baraka, mwaka wa khairi, mwaka wa neema. Atuafikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ndani yake yale ambayo kwamba yatamridhisha yeye, na atusamehe dhambi zetu na atujalie wenye kuirakibisha upungufu wetu na taksiri zetu. Wafaqani Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر.